Moja kwa moja niko na watu ambao wanafanya biashara hapa katika viwanja vya Kilamsa Arena. Niko na dada hapa atajitambulisha anaitwa nani. Dada, habari?
Naam, safi.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Lea.
Lea.
Naam.
Wewe unafanya biashara ya kuuza maji, si ndio?
Eh.
Vipi, unaitumiaje hii fursa ya Kilamsa kuandaa haya mashindano?
Naitumia vizuri kama mnavyoona, tunarudi na chochote kitu.
Lakini pia kwa mdada ambaye yuko mtaani hataki kujishughulisha kutumia hii fursa ya haya mashindano, unamwambiaje?
Yaani namwambia kazi ni kwake, fursa ndio hizi, tunapata chochote kitu kila siku, tunarudi na chochote kitu.
Lakini pia kwa mwandaaji wa haya mashindano una lipi la kumzungumzia Bwana Chris?
Yaani tunamwombea kwa Mungu azidishiwe baraka sana na sana, yani cha kusema hatuna.
Asante sana. Na maji yangu bana nimenunua, na mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wamenunua maji. Kwa hiyo nimeamua nimuungishe maji dada. Lakini pia niko na bodaboda hapa, nitazungumza naye pia. Brother, mambo?
Mambo gudi.
Shwari.
Shwari.
Tunaitwa Squeeze Media, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kutazama mitanange. Wewe unafanya biashara gani hapa au ni mshabiki?
Mimi mshabiki tu.
Hauna biashara yoyote?
Eh.
Aha, nikajua brother labda ni bodaboda.
Ah, mimi sina biashara yoyote.
Eh bana, haya mashindano wewe ni timu gani hapa kati ya hizi timu mbili?
Ah, sishabiki yoyote.
Wewe huna timu yoyote?
Eh, ya kwangu ipo ishatoka.
Timu yako ishatoka?
Eh, ipo nje na tunasubiria mechi inayokuja.
Aha. Lakini pia kwa haya mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi hapa, una lipi la kuzungumza kwa vijana ambao wanatazama haya mashindano, lakini pia vijana ambao wako mtaani hawataki kuja kutazama hii michezo?
Ah, ni burudani tu tunafurahia.
Unafurahia burudani?
Eh.
Lakini pia toa hata salamu kwa watu watatu basi ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Ah, nawasalimia wanangu wote waliokuwa Dar es Salaam.
Ah, kumbe nyumbani da.
Eh.
Bana, safi sana. Jamani, nyumbani kwao bana da bana. Amefunga safari mpaka kuja hapa kutazama mitanange ya Kilamsa Super Cup ambayo inaendelea kutimua vumbi hapa katika viwanja vya Kilamsa Arena. Nipo sana. Bado nipo sana, nipo na miamba hapa. Brother, mambo?
Fresh tu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Crispin Msaga.
Crispin. Una jina la tajiri?
Ah, hilo hilo Crispin.
Jina lako kama linahusiana na tajiri Kilamsa, maana naye anaitwa Crispin. Kwa hiyo wewe ni tajiri.
Hamna, mimi sio tajiri bwana.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Ah, mimi nimekuja tu mimi kama mdau tu.
Kama mdau wa michezo.
Eh, mdau wa michezo.
Na katika haya mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi kwa wao wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kupitia haya mashindano ya Kilamsa Cup, una lipi la kuwaambia wafanyabiashara, lakini pia na mkurugenzi ambaye ameandaa haya mashindano?
Ah, hii ni fursa. Eh, hii ni fursa, kwa hiyo tuitumie. Ni maneno yangu hayo tu.
Amesema hii ni fursa, lakini pia waitumie kupitia mashindano haya ya Kilamsa Super Cup. Brother, mambo?
Fresh, inakuaje?
Wewe unafanya biashara gani hapa?
Mimi kazi yangu ni bodaboda, ile nimekuja kuangalia burudani hapa.
Kama bodaboda unaitumiaje fursa ya haya mashindano ya Kilamsa Super Cup?
Ah, naitumia vizuri kwa kweli. Kama hivi naangalia mpira muda kama huu, nimetulia mazingira ya hapa, naangalia burudani. Na nahisi ninapotoka hapa naweza nikapata abiria yoyote wa kurudi anayeenda masafa aina yoyote, kwa naitumia safi.
Ah, unaitumia vizuri fursa. Lakini vipi changamoto ya barabarani ukiwa huko barabarani, changamoto yako ni ipi?
Ah, changamoto zipo na ni nyingi, njia ni chafu, ila tunapambana hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Njia ni chafu lakini mnapambana.
Ndio.
Bana brother, asante sana. Asante sana. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa wanaitumia hii fursa ya haya mashindano ya Kilamsa Super Cup 2026 wamezungumza yao. Huyu ni bodaboda, ni mmoja kati ya watu ambao wameitumia hii fursa kwa ajili ya kubeba abiria, na naendelea kupita pita hapa, niko na wazee wa Simba, wazee wa Jangwani bado wapo hapa bana. Bana, samahani kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo kiongozi. Huyu ni mzee wa Yanga, mzee wa Yanga, mzee wa Yanga, habari yako? Habari yako?
Ah, bwana wewe hamna kitu.
Ah, bana, wewe niko live bana. Alafu unasema Mbona unakuwa kama hauelewi bana?
Uko live nini bwana? Ah, bwana nakwambia hivi. Haya masuala hayahitaji haraka.
Bana, huyu ni mwananchi kwanza, wamechukua ubingwa hawa.
Sisi mabingwa ni kweli.
Unamzungumziaje Kilamsa kwa kuandaa haya mashindano?
Kwa kweli huyu bwana yuko vizuri. Tuache utani, amekuja kututoa kimasomaso watu wa Mlimba. Unajua vitu kama hivi tulishazoea kuviona mbali, lakini sasa tunaviona Mlimba. Tuna imani miaka ya mbele tutakuwa na mambo makubwa zaidi ya haya.
Lakini pia kwa watu ambao wanatumia hii fursa ya mashindano na watu ambao hawapendi kuitumia hii fursa ya mashindano haya ya Kilamsa, wewe kama mdau wa michezo Mlimba na ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana mpira, una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli natakiwa tu watu wapewe elimu, na kiukweli ni kwamba watu wengi hawajajua bado fursa zinazopatikana kwenye michezo, na pale watakapojua na imani watazitumia vizuri.
Nimeshuhudia jana kulikuwa fainali ya netiboli, watoto wa kike wamecheza mpira safi kabisa na washindi wamepatikana. Vyote katika vyote, sasa tunashuhudia kandanda safi live, mambo ni mazuri. Ila tuna imani siku za mbele watu wengi wataibuka na watu watasogea kufanya biashara mazingira haya, maana hii ni fursa tayari.
Asante. Lakini pia wewe kama mdau wa michezo Mlimba, kwa sababu ni mdau mkongwe sana wa michezo, ili fursa kama hizi zisikauke kwa wadau wengine ambao tukiachana na Kilamsa, watu wengine ambao wanatazama sasa hivi, una lipi la kuwaambia kwamba inawezekana Kilamsa siku akawa hayupo, kuna watu wengine pia wana uwezo wa kutumia hii fursa?
Hakika ni kweli, tunachoshauri ni kwamba watu wengi, mwanzo ni mgumu, lakini huyo ameonyesha mwanzo, kwao ni rahisi kuendeleza. Zamani tulizoea kupata ligi ya ng'ombe, ligi ya mbuzi, na sasa tunazungumza milioni 20, sio kitu kidogo. Lakini tuachane na milioni 20, kuna kule kulikuwa na milioni 2 kule watoto wa kike, kwao ni zaidi ya milioni 20 uwekezaji huu, lakini pia tuna imani wadau wengine watajitokeza wa kuwekeza.
Mimi naomba nikushukuru sana kwa muda wako, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kukupata, imetokea mbilinge mbilinge hapa, lakini nimekunasa.
Asante sana. Sikutambua unataka nini.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni MC Oswadi.
Anaitwa MC Oswadi, nimezungumza naye hapa bana kwa time yake, lakini pia namshukuru sana. Bado nitaendelea kuzungumza na wadau baadhi ambao wako hapa katika viwanja vya Kilamsa Arena. Endelea kutufuatilia Squeeze Media hapo, kama hujaingia YouTube basi nenda ka subscribe channel yetu. Lakini pia bado tupo sana, tupo sana hapa. Bado tupo sana, bado tupo sana, tupo sana, tupo sana. Tupo sana, tupo sana. Tena tupo sana. Kiongozi habari.
Salama za kwako.
Kwa majina anaitwa Baliki kutoka Squeeze Media. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Haruni Majura.
Haruni Majuna, umekuja hapa kutazama mchezo wa mpira kama ni mshabiki au ni mdau?
Na mimi ni mdau, sio mshabiki, sina timu ambayo naishabikia hapa, ila ni mdau.
Ni mdau wa michezo. Lakini pia kama mdau wa michezo, kipi ambacho kinakuvutia kwenye ligi hii?
Kwenye ligi naona kuna watu wengi wana vipaji. Kwa hiyo watu ambao sana sana tunaona huku vijijini na sehemu mbalimbali, naona wana vipaji, wanaweza kutumia vipaji vyao, na kuna watu wanapata riziki kwa sababu timu zinasajili, japokuwa usajili wetu ni loko, lakini vijana naona vipaji vinapigwa na mambo yanaenda.
Lakini pia kama mdau wa michezo, unaishauri nini serikali kwenye kusapoti michezo kama hii ambayo wadau baadhi kama mtu mmoja mmoja anaamua kujitoa kwa ajili ya kuanzisha matamasha kama haya ya michezo? Wewe kama mdau unaishauri nini serikali ili kuongeza nguvu ili tuendelee kupata wadau wengine, lakini pia tuweze kuwatia moyo wadau ambao wanasapoti michezo?
Kikubwa kuishauri serikali ni kuambia kwamba yani wawe supportive, yani tuseme kwamba waweze kutoa support kwa mtu ambaye atataka kufungua au kuanzisha mashindano. Kwa mfano kupunguza vigezo, hatua za kufuatwa ili kusudi uweze kupata kibali cha kuweza kuanzisha mashindano, kwa sababu ili uanzishe mashindano unatakiwa kibali. Sasa vibali, kuna wakati unaweza ukakutana na vitu vingine vikamkatisha tamaa mtu ambaye anataka aingie kwenye michezo au awekeze kwenye michezo. Kwa hiyo kikubwa ni vibali, mambo mengine ni ya kawaida, usalama, ulinzi. Nadhani ukishapata kibali unapata usalama na ulinzi.
Lakini pia kwa hao wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za kuuza hapa, wameitumia hii fursa mojawapo ambayo ya haya mashindano ya Kilamsa, unawashauri nini?
Wafanyabiashara ninachowashauri waendelee kutumia fursa vizuri kwa kuboresha biashara zao au bidhaa zao wanazoziuza, lakini kwa wale ambao ni wafanyabiashara ambao biashara zao zinataka tuseme, wajitahidi kutengeneza sehemu kama dustbin za kuweza kuweka uchafu ili mazingira yetu yaweze kubaki salama, tusipate mlipuko wa magonjwa na mambo mengine yaweze kuendelea vizuri.
Mimi naomba nikushukuru sana Bwana Harun.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Unaweza kusema Squeeze Media.
Squeeze Media.
Asante sana bana. Bana, tuko pamoja, tuko pamoja, bado tupo sana, bado tupo sana. Tutaendelea kuzungumza na wadau baadhi ambao wako hapa. Niko na dada hapa, mrembo mlimbwende, jamani. Mambo?
Poa.
Kwa majina ndio?
Majina naitwa Agnes.
Wewe ni mwanamke wa kwanza leo nakufanyia interview hapa katika viwanja vya Kilamsa. Umeacha shughuli zako lakini pia umekuja kutazama michezo. Kitu gani ambacho kimekushawishi sana mpaka umekuja uwanjani?
Kilichonishawishi, napenda burudani, napenda soka, napenda kuangalia mpira na nimefurahi Kilamsa kitu alichokifanya kutuwekea soka na enjoy kwa kweli.
Lakini pia nilijaribu kukuona kama siku mbili za nyuma ukiwa unafanya biashara hapa ndogo ndogo. Umeitumia hii fursa mojawapo ya mashindano kwa ajili ya kuendesha biashara, si ndio?
Yeah, nimeitumia fursa kutengeneza juisi, kuuza maji na biashara za mayai na biashara ya mayai.
Lakini pia kwa watoto wa kike ambao wanakutazama sasa hivi hawataki kujishughulisha na kutumia hii fursa ya haya mashindano, una lipi la kuambia wanawake wenzio ambao wamekaa nyumbani sasa hawataki kutumia hii fursa kwa ajili ya kujipatia kipato? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaitumia hii fursa ya mashindano ya Kilamsa Super Cup.
Nachowaambia tu wainuke, waanze kufanya biashara, kwa sababu sasa hivi ukikaa nyumbani hela haitokufuata. Binti lazima ujipende, binti lazima ufanye biashara, binti lazima ujitahidi. Hivyo.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Agi.
Agi. Unauza maji pamoja na nini?
Maji, juice na karanga za mayai.
Mimi naomba nipate karanga za mayai. Ziko wapi?
Ipo kule, kuna dada anauza.
Basi utaniletea karanga za mayai. Eh bana, asante sana. Tunaitwa Squeeze Media, bado tupo.
Hapa.
Maji yako wapi?
Ni haya hapa.
Sasa maji ninayo. Maji ninayo. Nilikuwa nataka Bana, nilikuwa nataka karanga ili niweze kukusupport.
Mengine ni haya hapa.
Sasa karanga hapa hauna.
Oh, karanga zipo kule.
Basi utaniletea karanga. Eh bana, bado tupo sana, lakini hizi ni baadhi ya watu na wadau ambao tulikuwa tunazungumza nao hapa. Usibanduke, endelea kutufuatilia Squeeze Media YouTube, andika Squeeze Media. Instagram pia unaweza ukaandika Squeeze Media, pamoja na TikTok pamoja na Facebook pia tunaitwa Squeeze Media. Tulikuwa katika viwanja vya Kilamsa Arena kuzungumza na wadau wa michezo pamoja na mashabiki na wajasiriamali mbalimbali ambao wanaitumia fursa ya mashindano kuweza kujipatia kipato. Hala.